Na mama itendeke
Katika maeneo gani hasa?
maeneo ya jamii ya Kimasai.
Na haki gani ambazo mnataka zitendeke?
Wakina mama wapewe kipaumbele ya swala la elimu na watoto wa kike.
Na unafikiri utafanya nini ukifika huko ili kuleta mabadiliko?
Tutaenda kutoa elimu kwa jamii, hasa kwa kina mama na wasichana.
Na kuna mambo mengi ambayo jamii yenu inakabiliwa nayo magumu, mathalan masuala ya ukandamizaji wa jamii yenu, ukatili, na kwa mfano jamii ya Wamasai hawapati elimu. Mkakati wako mzito utakaoondoka nao ni nini kuhakikisha hayo yanafanyika kwanza?
Ni kuwapa elimu ili wajitambue.
Naitwa Alai Sesoto kutoka Arusha, Tunduma.
Alois, unafikiri jamii ya Kimasai inahitaji mabadiliko gani na utasaidia vipi jamii yako kupitia mkutano huu?
Ya, nasaidia jamii yangu kulingana na elimu niliyopata hapa, kwa sababu nimehudhuria kikao hiki. Ni kikao kubwa sana ambayo inabadilisha mashirika mbalimbali kujua ni nini dhamana ya wanawake, yani kujua haki zao na kujua kwamba elimu sana inachangia kwa wasichana wasiolewe, nao wana haki ya kuendelea mpaka vyuo kikuu, mpaka kupata shule, mpaka kupata kazi kama wanaume wana haki.
Mikutano hii imekuwa ikifanyika mingi, unalipi jipi ambalo unadhani litaleta badiliko? Kwa kuwa si mara ya kwanza Wamasai na jamii za asili kama nyie kuhudhuria mikutano hii hapa New York na sehemu nyingine mbalimbali duniani.
Ya, imeleta kwa sababu tumejaribu kuelezea zile habari tunayofanya, kazi tunayofanya kule Tanzania kwa ajili ya kusaidia wale wamama. Sasa tukawa nafasi kwamba nafasi ya UN kuja kushiriki kwenye kikao hiki, na sisi tuweze kupanuka kielimu, na sisi tuweze kwenda kusambamba kusaidia ile jamii.